Silale katika kaunti ya Baringo ambaye alikuwa ametoweka katika mazingira ya kutatanisha sasa amepatikana. Nelson Lotela alitoweka hapo jana katika kile kinachodhaniwa kuwa ni utekaji nyara. Alipatikana na kupelekwa katika kupata matibabu katika hospitali ya chuo kikuu cha Kabarak karibu na mji wa Nakuru, ambako alisimulia vitisho alivyopokea wakati akiteswa na watesi wake kabla ya kuondolewa kwa ndege baadaye. Mwaka jana mwezi Mei, mwakilishi wadi wa Chorowamayi Thomas Minito alitekwa nyara katika mazingira sawa na haya na akapatikana baadaye akiwa ameuawa katika mto Oldonyo. Hii ilikuwa ni miezi 3 tu baada ya kupigwa risasi kwa mwakilishi wadi wa Loimorok Kibet Cheretei na aliyekuwa akigombea kiti cha ubunge Tiaty Pepe Kitambaa na kuuawa papo hapo katika soko la Marigat.
This is indeed breaking news that is developing here at Kabarak University Health Center, where the member of the County Assembly for Silale, Nelson Lotela, is currently receiving treatment this morning. We've had a conversation as soon as we got here, we had a conversation with this driver, Mr. Frederick Kibet.
Na mtazamaji, muungano wa ama mbunge wa Tiaty William Kamket amekashifu vikali tukio hilo la utekaji nyara wa mwakilishi wadi wa Silale Nelson Lotela na kuuliza ni kwa nini wahusika wa tukio hilo bado hawajatiwa nguvuni hadi sasa.
My husband, you are the one who picked him from Nginyang River. Akaniambia, "Madam, tulimpick and go to Mogotio DCIO, you will find him there." So I told him I was not going to go alone, we'll go with you. So they told me, "If you are going to be stubborn, we will deal with you." Wakasonga kando, wakaongea kidogo kidogo, wakanisukuma, wakaniambia, "Ingia kwa hiyo gari." So my sister holding on me told me, "No, do not enter into that car. You are going to be slaughtered somewhere." So nikashuka kwa ile gari, nikamwambia, "Let me call police." I moved with a police car. They had t-shirts. Most of them had jeans trousers and bulletproof vests.
Bulletproof vests.
Walikuwa na mabunduki. Yeah, and what they did, yani what they did a lot of harassments to me. Walinipinch, wakanichapa. They took my phone because I was trying to take the number plate of the car. So when I was trying to take some pictures of the number plate, one of the police, I don't know if it's askari or KPR or something of the sort, he had kinyira shoes. So alisnatch simu yangu, deleted some photos nilikuwa nimepika yeye. So akachukua hiyo picha na akadelete. Akaniambia, "Utafuata bwana wako kama wewe ni msumbufu pia." So I told him nitamfuata, but let me go to the police. What I want is just nataka kumuona akiwa kwa mkono ya polisi ndio niwaache. Yeah, so baada ya hiyo penye citizens walicomplain wakasema tutachoma gari, gari nzito ya polisi ikaingia. Ndio sasa wakaingia kama wameakisha light. So watu wakatoroka. Kutoroka sasa nikasimamisha pia ile gari nzito. I told them I want to see my husband in this car. Hii gari imetoka Nginyang, I want to see him here. So one of the askaris who was a Somali. Alafu mmoja, I think he was from this pastoral community, alikuwa ametoa meno. Yeah, akakuja akanishika. Akaniambia, "Ingia kwa hiyo gari na uangalie, na kama yuko utajua kenye tutakufanyia." No, KCA was the Hilux. So that one ndio ilikuwa imeingia second ikikuja kwa escort juu citizens walikuwa wamereact wanataka kuchoma. In fact waliambia one of the citizens, "We are going to shoot you." So that citizen told him, "You shoot me today, tomorrow you will shoot another person. Wacha tutafute mwenye mnamuua leo juu kesho kifo ni yangu." So after that polisi akawaambia watu mu cool down, and I also requested the citizens to cool down for the sake of me. So wakafungua hiyo heavy vehicle wakanisukuma ndani. Walifungua tu milango yote wakanisukuma. Nika search, niliona tu ni mabaki ndiko ndani. I tried to call Lotela, I did not hear any voice. So I told them nimeona iko, but ni nyinyi ndio mumemchukua. This heavy heavy car inaweza enda, lakini hii gari ya Meja, I will deal with Meja in the court. I won't deal with any of you, lakini I will deal with the owner of the car because it is a private car. So driver akasema, akaambia hao askari, "Deal with this complainer. Sitaki kwenda na kesi."
And I'm also here also to confirm, just like she has confirmed, and Honorable Lotela himself has confirmed, that the people who hijacked him are police officers, because he was transported in a Land Cruiser of the police, escorted by this famous vehicle now, KCA 212P. And I have given you the details. It's owned by somebody called Major Hastings Major Ongeri. And to confirm further that the police who were trying to play mischief with Honorable Lotela Is that the two vehicles were being escorted by an armored personnel carrier or an APC, which was clearing the roadblocks wherever there was a roadblock. The first roadblock was at Mogotio near the equator. The second one was here at Kiamunyi. And so therefore, we are saying as a leadership of Tiaty that we need the police to tell us who are these people, because they know their colleagues. I have spoken to the IG, he is aware. I actually want to thank the IG because he's been cooperative in as much as at least we've been communicating the whole night. Nobody slept in the entire Tiaty last night. We were all mobilized. But he's been communicating with me throughout. And now that this is a clear indictment on government.
Na mtazamaji, tusonge mbele na taarifa nyinginezo ni kwamba upasuaji wa na mtazamaji, mbali na taarifa hiyo ni kwamba viongozi wa kidini kutoka eneo la Mumias wamekashifu vikali kisa cha hivi majuzi ambapo wafuasi wa seneta wa Kakamega Cleophas Malala na waziri wa michezo Rashid Echesa walipigana katika eneo la Matungu. Wanadai kwamba baadhi ya wanasiasa kutoka eneo hilo wamepokea hongo kutoka kwa wamiliki wa viwanda vilivyotajwa katika uagizaji wa sukari nchini. Pia wamedai kuwa kuna njama ya kusambaratisha umoja wa viongozi wa jamii ya Waluhya.
Sisi tunamfahamu Cleophas Malala kama kijana ambaye tumempa heshima tukamteua kuwa seneta wetu, licha ya kuwa tunajua yeye sio Mluhya, ni Mjaluo, lakini kwa sababu sisi Waluhya tunapenda amani na utulivu, tulimchagua kwa roho safi ili atuhudumie kama seneta. Kwa vile anaanza kutumia udhaifu wetu wa kupenda utulivu na amani, sisi hatutakaa kama wazee tukubali aendelee kudumisha na kukashifu viongozi wetu haswa ambao wanahudumu katika ngazi ya kitaifa.
Tunataka viongozi wote wa kutoka eneo, haswa eneo la magharibi, awe ni senator, awe ni governor ama awe ni waziri, viongozi waweze kuheshimiana katika idara zile wanafanya kazi. Na tukikumbuka vizuri, rais wetu mpendwa wa nchi Uhuru Kenyatta, yeye alikuwa mhasama wa siasa kikubwa sana na bwana wa upinzani bwana Raila, lakini waliweka tofauti zao kando. Saizi nchi tunaendelea katika hali ni nzuri. Ukimwona mtu anakuzungumzisha maneno ambao ni machafu, shika safari ukaende zako. Na sisi ndio tunaleta matatizo, kwa sababu mimi nikizungumza nyuma yangu kuna yule mfasi wangu, so na lazima kila palipo na mfasi, mfasi anasikia vile unanichemua. Kwa hivyo haya maneno yameweza kuonekana na wafuasi ndio walireact kwa maneno yaliyotolewa na kiongozi. Kwa hivyo pale kiongozi unazungumzia, hatukusikia mazungumzo yaliyotolewa pale na waziri. Kama yako hatujayasikia sisi, lakini tulisikia mazungumzo yaliyosababisha hayo matukio yaliyotukia.
Na baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi kuliko na viwanda vikuu vya sukari kama vile Mumias na Nzoia wamenung'unika kwamba uchunguzi kuhusu sakata ya sukari magendo umeingiliwa na ama imeingiliwa na watu binafsi. Walikuwa wakizungumza mapema hii leo kwenye majengo ya bunge.
Kwamba historia alianzia na kudharau Mheshimiwa Musalia, na ninamkumbusha ya kwamba usije ukaenda choo kwa sahani ambayo unatumia kukula, kwa sababu yeye alipita kupitia kwa eneo ya chama cha ANC ambacho ni chama cha Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Kwa hivyo nataka kumkumbusha ya kwamba hata kama unataka kuoa bibi wa pili, usije ukamdharau bibi wa kwanza. Kwa sasa, kwa sababu Malala alipita kupitia kwa chama cha ANC, hata kama ako na lengo la kutoka ANC, ni lazima aheshimu chama ya ANC na uongozi wa ANC. Ya pili, hii si wakati wa siasa, ni wakati wa kufanya maendeleo kwa watu wetu. Malala amekuwa kwangu eneo langu la bunge siku ya Ijumaa, na alikuwa ameenda kufungua shule ambayo ni ya maendeleo. Kuna mwenzetu mmoja ambaye amejenga shule ya Medical College kule, na hiyo ilikuwa siku ya kupeleka shukurani kwa yule mwenye amejenga hiyo shule. Haikuwa siku ya kwenda na kuchukua chukua na kuanza kutusi viongozi wengine kama vile mwenzangu Waziri Rashid Mohamed.
Na tunajua tukipambana na yeye, hatupambani na yeye, yeye ni kivuli cha Raila Amolo Odinga. Yeye ajiulize anapoita press conference ni wajumbe wangapi wa kutoka mkoa ya Magharibi ambayo anatembea nao, isipokuwa ni wajumbe wachache kutoka maeneo ya Nyanza, maeneo ya Siaya na maeneo ya Migori. Tunamwambia akome kabisa, hatutaruhusu aendelee na tabia yake mbaya. Wakiswahili wanasema asiyefundishwa na mama yake atafundishwa na ulimwengu. Na ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni Mheshimiwa Makokha hapa, na ulimwengu ni wale wajumbe wote wa mkoa wa Magharibi. Na sisi tumeamua tukuje pamoja na tumjaribu kumfundisha. Anatuonesha tabia mbaya kabisa kwa kuwatukana viongozi wengine ambao ni wakubwa. Tunajua kwamba yeye he is suffering from culture shock. It is not possible, it is not easy that we can leapfrog from being a member of the county assembly to the leader, to the deputy leader of minority in the Senate. So he's already suffering from culture shock, and that is already working against him, and we are willing even to tell him that he should be investigated. We have information that he has collected millions of shillings from Rai, from West Kenya, so that he can scuttle the effort that we are bringing in to save the sugarcane farmers from Western Kenya. Thank you very much.
Na mtazamaji, aliyekuwa askofu wa kanisa la Kianglikana Johannes Otieno Angela amefikishwa mahakamani hivi leo baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa akikumbwa na madai ya kumbaka msichana wa shule. Taarifa zinasema kuwa msichana huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 alikuwa akiishi nyumbani kwa askofu huyo mwenye umri wa miaka 66 katika kijiji cha Majiwa huko Bondo. Kwa sasa yuko chini ya ulinzi wa polisi. Wakati huo huo, kanisa la Kianglikana limejitenga na kesi hiyo likisema kuwa kesi inayomkabili askofu mstaafu Johannes Otieno ni swala la mtu binafsi na wala sio la kanisa. Kanisa hilo lilitoa taarifa kupitia kwa askofu wao David Kodia.
As an institution that stands for justice and righteousness, we abhor any act or behavior that would compromise the sanctity of our faith in Jesus Christ. That any form of violation of one's dignity cannot be tolerated whatsoever, especially the dignity of the vulnerable in our midst. That the church will forever preach holy living without compromising our sense of humanity and moral values that we anchor on, and for this reason we stand firm in our condemnation of immorality, corruption, and abuse of our positions in society, and uphold the rule of law as a human way of maintaining social order.
Tusalie katika hayo hayo masuala ya dini, mtazamaji, ni kwamba makasisi wa kanisa Katoliki katika dayosisi ya Embu wakiongozwa na Kasisi Paul Kariuki wametoa makataa ya hadi mwaka 2021 ili kuuza sera zao wanasiasa kabla ya uchaguzi, la sivyo wasiruhusiwe kufanya kampeni zao katika makanisa. Kariuki aidha amesema kuwa wanasiasa wameanza kufanya kampeni zao mapema mno bila kuzungumzia ajenda zozote za maana. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika kanisa la Katoliki, Kariuki alimtaka naibu wa rais kuendeleza ajenda za maendeleo.
Wakati unaona unafungua huu mradi, wakati unasikia hii barabara itajengwa, wakati unasikia hii shule itaendelea, hiyo ndio kazi tu ambayo tunataka kuona. Lakini tukingojea tupige mambo ya kwanza katika jimbo la Embu, ikifika 2022 naandika barua, hakuna siasa. Watu wote ni, si ni kweli? Bwana Musiri, si unajua? Ikifika 2022 hakuna siasa, ni nikiandika hiyo barua hakuna mtu anapiga siasa hapa. Wakati ni huu, sio kwa mdomo, sasa ni kwa matendo.
Biashara kidogo, mtazamaji, ni kwamba madereva wa magari ya teksi kupitia mtandao almaarufu Uber, Little Cab na Taxify wamefanya maandamano hii leo kupinga malipo finyu. Aidha, masuala ya utovu wa usalama katika baadhi ya maeneo humu nchini, mbali na kukosekana kwa mkataba baina yao na waajiri wao, yalijitokeza.
Kama huwezi kuchukua live hawatachukua.
Bora wameiona, wanaweza ichukua.
Denying us our rights. We are having a peaceful demonstration whereby our kids are sleeping hungry, our houses are being rocked. We cannot live to tell tomorrow what is going to happen.
For us today is a peaceful demonstration where we would like to have regulation on these app companies. The only thing that we require in these digital app companies is we have a regulation where all the companies, whether Uber, whether Taxify, whether Modo, all the companies, we have the entry point, like the way petroleum is controlled, that the company can only go upward but not less than that.
Our request is that they make it the minimum. I think even according to the rules and regulations of the Ministry of Transport is that it should be about 45 shillings. Yeah. So that is why we are here, just to make our plight known, because nobody is making ends meet.
We would urge the country to come in and help us talk to at least Uber for them to reduce their commission. That's our only cry.
Na kwenye suala lilo hilo la haki na maandamano, wakulima wa eneo la Bonde la Ufa wametishia kufanya maandamano ya kulalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao ya mahindi walioyauza kwenye bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB mwaka jana. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Kipkorir Menjo, wakulima hao wameipa serikali makataa ya siku 7 kuhakikisha kwamba wamelipwa deni lao la shilingi bilioni 3.5. Aidha, wamelalamikia mgao mdogo wa fedha zilizotengewa sekta ya kilimo kwenye bajeti ya mwaka huu kunradhi, huku wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuangazia swala hilo la kilimo.
Nakosa hata ya kukata hii sababu pesa ya mahindi hakuna.
Kusimama hapa hivi, mahindi pato iko helibu kunia 500,000 ya kilo 90, 500,000 kunia, na yale mahindi mengine yaliyopatiwa katika nakala ya serikali hawajalipa tangu Januari.
Ahadi yote ambayo tulipewa hakuna ile imetimizwa, kwa sababu cereals mpaka wakati huu hawajalipa wakulima 3.5 billion. Hiyo ni pesa mingi, na wengi hawakuweza kuweka top dressing kwa mahindi zao.
Kondoo na ng'ombe waje waone tauni yao imeharibiwa, imekuwa ya wakora waporaji mali. Sisi nauliza, kama mtu akienda bunge leo, kesho yuko na shamba eka 20, amejenga nyumba ya orofa, yuko na Mercedes Benz, yuko na chopa. Tangu hata Moi mwenyewe na Kenyatta mwanzilishi wa taifa hakuenda na chopa.
Naam, Waswahili wanasema uzee si mvi, lakini umvi pia ni dalili ya busara. Haya, katika taarifa nyinginezo ni kwamba katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amepinga madai kwamba kuna nyufa katika chama hicho cha Jubilee. Aidha, Tuju amepuuzilia mbali taarifa kuwa kutakuwa na mkutano wa wanasiasa wa Jubilee hapo kesho ili kusawazisha utata uliopo baina ya viongozi wanaodhaniwa kuwa wa mkono wa naibu rais William Ruto na wale wanaoaminiwa kuwa ni wa upande wa kumpendelea Rais Uhuru Kenyatta.
Group meeting is convened in accordance with the Jubilee Party Constitution as per Article 17 and is normally chaired by the party leader, His Excellency the President. After due consultations with the party leadership and after speaking with our parliamentary majority leader, Honorable Aden Duale, I'm able to confirm that there will be no Jubilee Party parliamentary group meeting tomorrow, and any media reports to the contrary have no basis and therefore essentially just speculation.
I would like to assure members of the Jubilee family that there is nothing even remotely close to a crisis in the party. In the next few weeks, the party will be announcing its various party strengthening programs that include the launch of a party academy in dimensions that have not been seen in the history of this country. And this is after extensive international consultations that we have been doing in the last few months, and in the last 3 weeks I've been holed up in technical meetings discussing how this party academy will work. I'd like also to say that the party is focused on delivery of the Big Four agenda in order to secure the future and prosperity of all Kenyans, and especially give hope to the millions of our young people who must get meaningful jobs for their dignity. I'd like to add that in the last party PG at State House, the president offered to host the members of parliament on a retreat program that should enable the legislators to better articulate the transformative agenda of the party and the second term of President Uhuru's presidency and any other important issues that may arise.
Naam, ni katibu mkuu huyo wa Jubilee Raphael Tuju akisisitiza kwamba hakutakuwa na mkutano kama ilivyokuwa ikitaarifiwa na vyombo vya habari hapo kesho katika chama kile cha Jubilee. Na katika taarifa za tanzia ambazo tumekuwa tukiziangazia ni kwamba upasuaji wa miili ya watu 17 walioangamia katika mkasa wa moto katika soko la Gikomba Alhamisi iliyopita umefanyika hivi leo katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo hapa jijini Nairobi. Idara ya kushughulikia majanga pamoja na serikali ya kaunti ya Nairobi zimetoa wito kwa jamaa za watu waliofariki kujitokeza ili kusaidia katika shughuli ya kuitambua miili ya wapendwa wao. Mkuu wa upasuaji wa Chiromo Profesa Peter Gichangi alisema kuwa uchunguzi wa DNA utasaidia katika kuwatambua watu waliochomeka kupita kiasi. Aidha, naibu mkuu wa kitengo cha kupambana na majanga nchini Pius Masai alisema kuwa watu 70 waliochomeka bado wanaendelea kupata matibabu huku serikali ikiendelea kuwafikia jamaa zao. Tayari kabla ya kwenda hewani, jamaa saba mafamilia saba zilikuwa zimefika kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuitambua miili yao.
In terms of the bodies, we still have the 17. We have not received anything extra, so we are dealing with 17 bodies. With me is the team coordinating this process, led by Colonel Wino, who is from the National Disaster Operations Center. We have NDMU, we have University of Nairobi, we have Kenya Red Cross, we have government pathologists and government chemists, Kenyatta National Hospital. So the entire team is working together as a coordinated team to ensure that we correct the appropriate specimens, and where bodies can be identified, we identify those persons, and so that then we can conclude the process of identification. We anticipate that individuals who are not here to be able to view their loved ones can be able to view them from Wednesday, when you have done what is the preparation for them to be viewed. So we would appeal to relatives who may have lost any person not to come tomorrow, but to appear here on Wednesday. We'll be able to allow them to review and view the bodies which are in a position to be viewed.
Na mtazamaji, dakika 26 zimekatika baada ya saa 10. Niruhusu nichukue pumziko fupi kidogo, usiondoke, na rejea muda.